Tunashukuru tunampata maji vizuri yani.
Kiukweli katika huu mradi wa maji naweza nikasema kwamba umekuwa mkombozi wa wanamkata.
Hii ni Wasafi Media kutokea mkoani Tanga. Langu jina naitwa Hassan Mohamed Kaimite na hivi sasa nipo hapa katika kata ya Mkata, halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Lengo na dhamira ya kufika hapa kata ya Mkata ni kuweza kuona au kuangazia swala la upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama likoje. Kwa mtu ambaye afahamu, kata hii ya Mkata miaka ya nyuma ilikuwa ni miongoni mwa kata za halmashauri wilaya ya Handeni mkoani Tanga zilizokuwa zinakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Changamoto hiyo ya ukosefu wa huduma hiyo ya maji ilipelekea baadhi ya wanavijiji wa kata hii kulazimika kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 10 kufuata huduma hii ya maji. Leo hii Wasafi Media imekita kambi kata hii ya Mkata na kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao ndio wahanga wakubwa wa swala hilo.
Kwa majina anaitwa Zamini Juma Kafuluma, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji ya Mkata Mashariki ambao hapa tulipo. Kiukweli katika huu mradi wa maji naweza nikasema kwamba umekuwa mkombozi wa wanamkata, kwa sababu kipindi cha nyuma ambacho mradi huu haukuwepo, maji tulikuwa tunayatoa Mbwewe, ambao dumu la maji ni shilingi 1500 ukilinganisha na mwananchi wa kawaida ambaye mwenye uchumi wa hali ya chini hana uwezo wa kupata hayo maji. Kwa maana hiyo inasababisha wananchi wengi walikuwa wanaugua ugonjwa wa matumbo kwa ajili ya kupata maji ya visima ambao sio salama, ni maji ambayo ni mabaya sana. Na mpaka hapo imetusababishia mpaka sasa hivi tuna mwaka takriban watatu hapajazuka kipindupindu kwa sababu ya maji haya yamekuwa sasa ni mkombozi wa wanamkata.
Mimi Fatuma Abedi Mdora, kwetu hapa hapa Mkata, uzaliwa wangu kwa mawe. Hapa ndio kwangu na ndio kijiji chetu, lakini tulikuwa na changamoto ya maji. Tulikuwa mida ya zamani tabu hiyo, achana nayo. Lakini sasa hivi tunashukuru kwa changamoto yetu tuliyofanyiwa na serikali. Sasa hivi maji tunafurahi, tunapata ndoo 50 na maji yanatusumbua. Kama umeme ukikata ndio tabu yenyewe, lakini kama umeme uko tayari, mbona tunapata maji kwa starehe. Bomba iko karibu na nyumba yangu na msikiti pia, najionea raha.
Si cha kusema kwamba tunashukuru huduma maji imetufikia hapa, tofauti na zamani ambapo tuna shida sana ya maji. Kwa sisi tunashukuru huu mradi pamoja na jumuiya yake.
Mwenyekiti, mradi wa maji umekuja kama hivi. Jumuiya za watumia maji wamesimamia hadi mradi umekuwa kama hivi, mnapata huduma ya maji. Kwa utambulisho wa majina ni nani na mradi huu unauzungumziaje?
Kwa jina naitwa Musa Asmani Ngana, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mkata Magharibi. Jumuiya ya watumiaji maji Mkata inasimamia vizuri kwa sababu wameshapata maelekezo na wameshapata mafunzo kutoka halmashauri kama RUWASA. Wamekuja wamewapa elimu ya kuweza kusimamia na kuendesha mradi huu huku vijijini kwa ajili ya kusogeza huduma ya maji kwa wananchi. Lakini pia huduma ya maji Mkata tulikotoka ilikuwa ndoo ni shilingi 1500 hadi 1000, lakini kwa sasa ndoo inapatikana kwa shilingi 50.
Mradi wa maji umewafikia katika maeneo yenu ambayo mnaishi sasa hivi. Kipi ambacho unaweza ukakisema?
Nashukuru sana jumuiya ya maji unatusaidia, maana mwanzo tulikuwa tunanunua maji dumu 1500 kutoka Mbwewe. Ukichota hapa visimani saa nyingine inabidi uende saa 8 ya usiku kusubiria maji. Lakini sasa hivi tunashukuru, ila changamoto ipo kwenye umeme. Umeme unapokata maji tunakosa.
Sasa katika mazungumzo yetu ya awali na wananchi wa kata hii ya Mkata, Wasafi Media imeona ni vyema ikawatafuta baadhi ya viongozi ambao ndio viongozi wa jumuiya ya watumia maji.
Kwa majina anaitwa Mbaraka Selemani Bakari, jina maarufu Chuma. Jumuiya yangu twashukuru, tunashirikiana vizuri, tunafanya kazi vizuri kuhakikisha maji yanapatikana, maji yaliyokuwa safi yanapatikana pia kwa masaa 24 pale ambapo umeme unakuwepo. Lakini siku nyingine umeme ukiwa haupo, huwa maji yanakuwa hayapatikani, ambapo ni changamoto inatukabili jumuiya kama jumuiya. Ila tunashukuru pia RUWASA kushirikiana nao, kwa sababu awali kipindi tunapokea huu mradi kama jumuiya tulikuta vituo ni vichache ambavyo vimeachwa na mkandarasi, lakini kwa sasa vituo ni vingi ambapo wananchi hawakai foleni tena kusubiria maji. Mtu anakuja anachota Ndoo yake moja, mbili, tatu anazozihitaji, anaenda kutumia maji nyumbani kwake.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Nuru Bakari Kigome, jina maarufu Kibamba, ndio jina maarufu kija hapa Mkata, uliza Kibamba. Kwa kweli mimi nashukuru mradi huu ulivyopokea na hii wajumbe wenzangu, mradi huu tumeukuta una vituo 15. Sasa hivi vituo viko 180 bila matatizo yoyote, lakini kila kazi haikosi matatizo. Matatizo haya, mradi huu utengenezaji ndio kidogo unafanya unatusumbua sumbua, lakini tuwashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi mradi umetulia, unafanya kazi masaa 24. Alafu nashukuru hata viongozi wangu au RUWASA wa vijiji, wa chama na madiwani, tunashirikiana sehemu hii moja. Pakitokea tatizo lazima tukutane, tukae chini, palipokuwa na tatizo wapi, tunaliongelea, tunapata mwafaka, kazi inaendelea.
Kwa jina naitwa Juma Hussein Msindeni, mimi ni mweka hazina wa jumuiya. Nashukuru sana, mkusanyo ni mzuri, changamoto zipo kwa sababu watu walikuwa wanataka maji yawe bure, lakini tukawashauri hivyo hivyo mpaka sasa hivi wamekubali kununua japo kwa shilingi 50. Makusanyo ni mazuri, ila sasa pia huu mradi nao unajiendesha wenyewe, hatujapata fungu lolote kutoka sehemu yoyote ile. Tumeongeza vituo baada ya kutoka kwenye vituo 15 kuja kwenye vituo 180, na yote hiyo ni hela ambayo tuna ya ndani ya mradi hii 50 50 hii. Na pia tuna mambo mengine ya kufanya. Kwa mfano, tunapanda miti kwa ajili ya kutunza chanzo. Hii yote ni hela hii hii ambayo tunaikusanya. Kwa hiyo makusanyo yapo mazuri, ila matumizi nayo ni makubwa.
Okay. Makusanyo kwa mwezi ni shilingi ngapi?
Kwa mwezi kuna kipindi yanapanda tunafikia hata milioni 13 kwa mwezi, lakini pia kuna kipindi yanashuka hata milioni 6 hadi 5 kwa mwezi kulingana na hali ya mvua,
Sawa. Kwa hiyo ina maana kitu ambacho kinashusha makusanyo ni hali ya hewa ama mvua ikinyesha.
hali ya hewa, hali ya hewa, hali ya hewa. Hakuna watu wanakinga maji kwenye majumba yao, kwa hiyo wana maji, hawatumii yale maji yetu.
Okay. Sawa. Kwa ina maana milioni 12 inatoka mpaka milioni 6. Ni kipi ambacho unaweza ukakisema makusanyo yaweze kupanda yakawa yale yale ambayo mnakusudia kuna nio? Nini ambacho kifanyike?
Kifanyike ili makusanyo yazidi kupanda ni kuongeza zaidi vituo. Kwa mfano, kuna sehemu nyingi ambazo hazina vitu, bado hazina maji. Kuna sehemu moja inaitwa Komkole mbele kule kwa mawe hakuna maji, ambayo ni mbali sana. Kwa hiyo gharama yake pia ni kubwa. Kwa hiyo ili makusanyo yaongezeke, basi ni kuongeza vituo viwe vingi sana.
Kwa mujibu wa taarifa sahihi kutoka kwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilayani Handeni mkoani Tanga, inasema kwamba mradi huu wa maji Mkata umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.3 na ujenzi ulianza mwaka 2014 na kukamilika mwaka 2017, na hivi sasa maji mengi yanatoka kwa wananchi. Je, swali la kujiuliza, chanzo kikubwa cha maji cha mradi huu ni chanzo cha bwawa la Mkata. Je, utunzaji wa chanzo hiki ukoje? Na hapa mtaalamu kutoka RUWASA Handeni Tanga anaeleza zaidi.
Kwa jina naitwa Yusufu Mhina, mimi ni technician kutoka RUWASA na nipo hapa kwa niaba ya meneja RUWASA Handeni. Bwawa la Mkata lilianza kujengwa mwaka 1913 kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Bwawa hili lina ujazo wa mita za ujazo milioni 600. Na bwawa hili lilijengwa kwa ajili ya kuhudumia vijiji viwili vya Mkata Mashariki na Mkata Magharibi, ambao kwa ujumla takriban linahudumia wakazi wasiopungua milioni 11. Changamoto ambayo imejitokeza kwenye bwawa hili ni baadhi ya wananchi wamechukua maeneo na kulima karibu na vyanzo vya bwawa.
Hilo ndio changamoto kubwa ambayo ipo mpaka sasa.
Sawa, mbali na changamoto umezungumzia kuhusiana na kuhudumia vijiji vya Mkata Magharibi na Mashariki. Ukiangalia katika ufanikishaji wa miradi mingi kupitia hili bwawa tunalizungumzia.
Hili bwawa limekuwa ni mkombozi mkubwa sana na ni mfano kati ya miradi yote ambayo tumeshaianzisha hapa Handeni. Kwa sababu chanzo hapo awali Mkata ilikuwa kulikuwa na tatizo kubwa sana la maji. Walikuwa wananchi wanatumia maji kutoka mto Wami, na ndoo walikuwa wananunua kwa ndoo moja kwa shilingi 1500, na sasa wananchi wanajipatia maji kama bure tu kwa ndoo kwa shilingi 50. Kwa hiyo hili bwawa limekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa wananchi wa Mkata.
Okay, sawa. Mradi ambao umetekelezwa kupitia hili bwawa ni mradi gani?
Mradi ambao umetekelezwa kutoka bwawa hili wa mradi wa bwawa ni mradi wa maji wa Mkata.
Zaidi ya wananchi wangapi wananufaika kupitia mradi huo?
Ni zaidi ya wananchi milioni 11. Kwa sababu unahudumia wananchi wa Mkata na vijiji vya jirani ambao vipo nje ya vijiji viwili.
Sawa, umezungumzia changamoto mojawapo ya uvamizi wa eneo hili, wananchi wanalima ndani ya mita au ndani ya hifadhi ya hili bwawa. Ukiangalia elimu imewafikia vizuri ama haijawafikia vizuri, ndio maana changamoto hii ipo. Na mnachukua jukumu gani kama RUWASA?
Elimu itakuwa ishawafikia kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wanalima maeneo ya bwawa sasa hivi wameshatoweka, hawapo, na hatua kali za sheria zimeshawekwa. Kwa hiyo sio rahisi tena kujirudia rudia.
Safari ya utafutaji wa taarifa mbalimbali bado unaendelea katika mkoa huu wa Tanga. Jina langu naitwa Hassan Mohamed Kaimite na hii ni Wasafi Media kutokea katika mkoa huu wa Tanga.